KTN.
Opposition leaders have embarked on a campaign trail to popularize their agenda of removing President Ruto in the 2027 general elections. The leaders, led by Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua, held several rallies in Ukambani region that will continue to the Coast region tomorrow. The leaders slammed President William Ruto, accusing him of launching a charm offensive to woo Wiper leader Kalonzo Musyoka to his broad-based government, saying his mission will fall flat. The leaders have vowed to defeat President Ruto despite alleged plans by the president to manipulate the electoral body IEBC. Stephen Nzioka has more.
The opposition leaders made a triumph entry into the lower eastern region, Kalonzo Musyoka's stronghold. Here, they addressed several rallies in Malili, Salama, Sultan Hamud, Emali, among others, along the Mombasa-Nairobi highway. The rallies coming ahead of President Ruto's three-day tour of Ukambani region. The opposition chiefs vowing to stick together in order to unseat Ruto in the 2027 general election.
Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji?
Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli?
Nikauliza Raila, inawezekanaje? Inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu unaenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government.
The leaders reading betrayal by both Raila Odinga and President Ruto. They said the opposition will garner votes in excess of 8 million votes.
Anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe?
Vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto.
Tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia.
Mount Kenya pamoja na Ukambani kura zetu ni 6 million. 6 million. Yule Kasongo alipata 7 million. Kwa hivyo tumebakisha moja. Si umeona tuko na Kisii hapa? Imeingia. Si munaona tuko na Waluhya hapa? Imeingia.
We love this country so much. Some of us are ready to die for it.
They further accused the government of frustrating plans to register Gen Zs as voters.
We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months, tangu 2023, 2024, ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID?
Tunangoja ile siku anakuja hapa Makueni, tulete mamake Stephen Kabingo kutoka Makueni Kinyambu, ambaye alikamata Mlolongo na mpaka sasa hajawahi onekana.
From Makueni County, the opposition chiefs will be headed to Moi and end their rallies in Kisauni, Mombasa County. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
The ruling UDA party is continuing the process of purging rebel members who appear